Kwa wengine.
Kwa hiyo unataka uniambie kweli hujashiriki?
Kweli, sasa kwa nini nikudanganya?
Kwa hapo ulipo na upwiru.
Upwiru ndo nini?
Upwiru hali ya you like kutamani kuwa na mtu.
Si ndio maana nataka nioe sasa mwaka huu. Unajua vitu hivi vile haviendi pamoja, Diva. Yaani mimi ninachokiamini Diva, vitu hivi vile haviendi pamoja. Alafu
Kwa hiyo unataka uniambie miaka yote miwili, let's just be real, hujashiriki tendo la mapenzi na mwanamke?
kabisa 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 kabisa. Na kama yupo nilishiriki naye akwambie.
And you're very okay. You're very okay with it.
Yes, very okay.
Na hiyo ni mwanaume ambaye umekamilika kabisa, 100%.
Kwani kutokamilika kuna kuwaje, Diva?
I don't believe in that.
Amna, amini nakwambia. Amini nakwambia. Vitu vile haviendi pamoja. Huwezi kuwa na malengo ya maisha alafu kaweka na malengo ya mahusiano vikakinzana pamoja.
Kwa mara ya mwisho kabisa, wote tuna malengo ya maisha na tunashiriki tendo.
Sasa mimi ndio weakness yangu, siwezi kupeleka pamoja. Lazima kuna kimoja kitazidi, na nina hiyo experience ya kimoja kilichokuja kuzidi chenzake, mambo yakaharibika.
Kwa hiyo mara ya mwisho kabisa kushiriki tendo ilikuwa ni lini?
Sikumbuki wallahi. Itakuwa zamani hiyo.
Ile divorce yako ya mwisho ilikuwa ni lini?
Ilikuwa 2019 tuliachana na yule mwanamke wangu ambaye nilimoa 2019.
Aliyekuwa mke wako.
Alikuwa mke wangu, yes. Maana alikuja akaolewa hapo katikati.
So you guys still
Na story yake inanipaga raha wallahi.
Ikoje?
Kwa sababu tulivyoachana, kawaida hizi tamaduni za Kitanzania hizi, wanawake waga mna play very smart. Mwanamume anaonekana kama ndio mkorofi hivi, ana matatizo na kila kitu.
Ndio wenye matatizo.
Kwa hiyo wanaume wenye busara wanatakiwa ufunge mdomo wako. Alafu wewe mwachie Mwenyezi Mungu, ataamua kwenye upande wako. Sasa ameendaenda yule. Of course story naijua mimi na yeye na familia yake. Kwa hata jina sitamtaja. Kwa hiyo hapa yeye na familia yake wanajua kinachoendelea. Akaenda baadaye akaolewa tena. Akaolewa tena, akaachika tena. Akaachika tena, akaenda akavurugwa tena. Sasa akiwa ananisimulia, wallahi nasikia raha sana moyoni.
So you guys talk.
Yes, tuna mtoto.
Ah, okay.
Tuna mtoto, yes. Na mtoto.
Oh, she's a baby mama.
Yeah, kwa hiyo tunazungumza. Sote tunazungumza hivi, ananilalamikia hivi na hivi na hivi, basi moyoni. Simuonyeshi, lakini moyoni nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu unanishindia vita yangu.
Unafurahia.